Calisah ameshare ujumbe ambao unaonyesha kwamba Rayvanny amemwomba msamaha, lakini amemwomba msamaha kwa niaba ya mama wa mtoto wake, namzungumzia mrembo Fahyvanny. Wengi wamekuwa na maswali mengi kuhusiana na hili ambalo limejitokeza baada ya Calisah kuweza kushare kwenye mitandao ya kijamii. Cha kwanza, Calisah ameandika hivi: asante kwa kuelewa na hii kesi imeisha. Hashtag naheshimu wanawake. Sasa ambacho kimejitokeza kama story kwa ifahamu, nitakurudisha kwenye story kamili. Lakini kwa kwanza ni kwamba kuna namba ambayo Calisah ameiandika hapa inaishia na 32. Baadaye kukawa na ujumbe ambao unasomeka hivi: mzee wangu Vanny Boy hapa, naomba futa hizo mambo mzee wangu. We don't take and we don't have to treat each other like that. Respect me my brother, kama ambavyo nafanya kwako. Ukawa ujumbe umeandikwa hivyo kwanza kwa utangulizi huo. Lakini pia ukienda kusoma ambacho kilikuwa kimejitokeza, inaonekana Fahyvanny aliweza kumtumia ujumbe Calisah kwa mjibu wa mambo ya Calisah mwenyewe, lakini Calisah hakuweza kujibu ujumbe huo. Na baada ya Calisah kutoa ujibu ujumbe huo, kukawa kumeandikwa message kama hiyo. Baada hivi vyote kuweza kujitokeza na ujumbe huo kuweza kuandikwa, Calisah aliweza kuweka post nyingi ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba Fahyvanny ndio yeye kweli ambaye alikuwa amemtumia. Sasa baada hayo yote na baada ya Rayvanny kuandika hivyo kwa mjibu wa Calisah, lakini Calisah amekuja kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: naomba kuanzia leo nisione DM ya mwanamke yeyote kwenye inbox ya Insta yangu. Kama ulituma kitu na hujajibiwa, ujue nimeona na nimeamua kupuuzia. Next time sitaandika vitu vyote hivi. Situmii WhatsApp na sifungui DM isiyohusiana na kazi. Narudia, sijibu na sifungui DM isiyohusiana na kazi. Asante kwa kuelewa. Calisah akawa amemaliza hivyo, ukawa ni ujumbe ambao ameweza kuandika. Mimi kazi yangu ni kuwa na kuupdate yale ambayo nakuwa nimeyapokea. Baada ya kupokea ujumbe huu, nimelazimika pia kusogeza kwa ajili yako ili uweze kuwa sehemu ya watu ambao pia wameupata. Calisah ameambulia matusi kutoka kwa mashabiki baada hayo yote kuweza kujitokeza. Nitaendelea kuku-update yale ambayo nitakuwa nimeyapokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.